بيت الحكمة.
House of Wisdom.
Sura hizi maarufu Watanzania wenzetu ambao wako dhidi ya Rais Samia. Mapenzi ni uchaguzi. Kuna waliochagua kumpenda Tundu Lissu, waliochagua kumpenda Mpina, waliochagua kumpenda Polepole, waliochagua kumpenda Gwajima, waliochagua kumpenda Mange Kimambi, waliochagua kumpenda Rachel Dangwa, na sie tunaoitwa machawa tuliochagua kumpenda Dr. Samia. Yote ni mapenzi, na kila mwenye mpenzi wake anamwona mwingine kichaa, lakini kichaa kina raha yake, na hakuna anayejua hiyo raha isipokuwa mmoja tu, mkichaa mwenyewe. Wote tumeshafanya uchaguzi kabla ya uchaguzi mkuu, japo kuna wengine wamefanya uchaguzi wa kutoshiriki uchaguzi. Wote ni uchaguzi. Sisi tunayempenda Samia tunaangalia presha inayotoka kwa hao wote, na wote ni magwiji wa kuongea, magwiji wa kushawishi, kuna magwiji wa kuorganize watu, kuna kagwiji kama tusi. Kwetu sisi hiki ni kipimo cha ubora, ni kipimo kitakachouonyesha ulimwengu kwamba tunaye rais. Kipimo kikoje? Maneno, kejeli, matusi, vitisho, hila, vitimbi, dua mbaya ndio vipimo vya Mama Samia. Kuna msemo unasema, atahadiyatu ta'ti litajalaka afdala wala ta'ti litajalaka marira. Kuna wengine ukisema Kiarabu kinawafinya, ila Kiingereza kinawatekenya. Tunasema hivi, challenges come to make you better, they don't come to make you bitter. Changamoto huja kukufanya bora zaidi na haziji kukufanya uumie. Nikirudi kwenye maandiko Qur'an na Biblia, kuna maneno ya hekima. Nianze na Qur'an. Inna ma'al usri yusra, hakika uzito u pamoja na wepesi. Na raha ya mambo uanze na zito umalizie na jepesi. Hii ni kanuni ya maisha. Zito linakujenga uje ufaidi wepesi. Tabu inaanza inafata raha. Kubembelezwa raha, lakini ili ubembelezwe sharti ulie, na ili ulie sharti uumie. Tunakaribia uchaguzi. Dr. Samia anakabiliana na mawimbi ya upinzani kutoka kila upande. Ni mawimbi kwa sababu zaidi ni maneno kuliko matendo. Moto unawaka. Tundu Lissu, mwanasiasa msomi wa sheria mwenye nguvu ya ushawishi, ameshachagua kutoshiriki uchaguzi hadi reforms zifanyike. Moto wake bado unawaka. Mpina, mbunge machachari, anataka kumng'oa Mama Samia, moto wake bado unawaka. Askofu Gwajima, mtu mwenye ushawishi mkubwa, naye kawasha moto mkubwa. Humphrey Polepole, kijana kada mzoefu aliyeibuka na mengi dhidi ya chama chake, naye hakubaliani na mwenendo wa uchaguzi, kawasha moto. Wanaume wanne dhidi ya mwanamke mmoja, 4 cardinal points. Nje ya pande nne za moto kuna vijipande pande, navyo vimewasha moto. Mange Kimambi ana ushawishi mkubwa mitandaoni, yeye ni gwiji wa kuchamba, ila pia anaamini maandamano. Hachoki kutangaza tarehe za maandamano, akiamini hiyo ni njia nzuri ya kutingisha utawala. Kuna Rachel Dangwa, mawimbi ya sauti yanavurumisha moto wa matusi. Hii ni jenereta ya matusi. Anatukana huyo hadi simu zinapata moto, moto wa kumchoma Mama Samia. Matusi yake ukiajali unapata kiharusi. Kuna miali ya moto inatoka madhabahuni. Baadhi ya maaskofu na wachungaji nao wana moto wao dhidi ya Dr. Samia. Lakini si madhabahuni tu, bali hata kwenye baadhi ya mimbari za misikiti kuna kauli za moto. Mwanamke hafai kutawala, ni haramu kushiriki kupiga kura. Hali iko hivi, unaangaliaje huu mtanange? Mimi nauangalia kama kipimo. Mlengwa anakabiliana vipi na tanuru hili? Dr. Samia ana kauli zake zinazotupa matumaini. Kauli ya kwanza ni hii.
Nachokozwa sana, lakini sichokozeki.
Anasema hachokozeki.
Vile vile anacheza sana na wakati. Kwenye Biblia tunaambiwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kufisha na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Maandiko haya yanapatikana katika Mhubiri sura ya 3 ule mstari wa kwanza mpaka wa 8. Sasa ninaposema mama huenda na wakati, sikiliza anavyoendana na maelezo haya.
Ukinizingua tutazinguana. Scratch my back, I scratch yours. Si ndio? Ukinikuna vizuri, mimi nitakukuna na kukupapasa ufu. Huku nakupuliza ufu. Lakini ukinipara nitakuparura.
Wakati moto unamnyemelea kutoka kila upande, Dr. Samia ana kauli nzito, kauli nzito kweli kweli. Kauli hii
Naisabili nafsi yangu kwenye maandiko ya kun fayakun. Kun fayakun manake analolitaka Mungu linakuwa.
kun fayakun, hata kama hutaki huwezi. Hii imenikumbusha maandiko ya Biblia yaliyoko kwenye kitabu cha Danieli, pale tunaposoma habari za Shadrach, Meshach na Abednego waliotiwa kwenye tanuru la moto mkali kwa amri ya Nebukadreza. Walisemaje? Katika mstari ule wa 16, ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Na kweli walipotiwa kwenye tanuru la moto hawakuungua. Ni amri ya kun fayakun. Inakuwaje hii? Rudi kwenye Qur'ani, pale Ibrahimu alipotiwa kwenye moto, amri ya Mungu ya kun fayakun ikatoka. Tunasoma
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Mwenyezi Mungu aliuambia moto, e moto, kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Sura ya 21 aya ya 69. Ibrahimu hakuungua. Kwa kauli hii mama, biidhnillahi, umeshatoboa. Hii presha kutoka kila upande ndio kipimo kitakachotuamulia kama tuna rais au la. Kwetu Tanga tuna msemo, nazi inapimwa kwa kugongwa na kutingishwa. Unagonga, unatingisha, kwichi kwichi, hii nazi. Unagonga, unatingisha, kwichi kwichi, hili koroma, weka pembeni. Kuna msemo pia unasema, pressure makes diamond much harder than stone and it only gets harder as the pressure goes on. Mkandamizo hufanya almasi iwe ngumu kuliko jiwe, na inakuwa ngumu zaidi kila mkandamizo unavyoendelea. Hiki ni kipimo kizuri mno. Kama Mama Samia ni dhaifu, presha hii itamuondoa na atakuwa hafai. Hamna anayetaka kiongozi dhaifu. Kama ataapishwa, na ndio dalili tunayoiona, basi atauthibitishia ulimwengu kuwa Tanzania yupo mwanamke jasiri aliyeshinda nguvu kubwa ya upinzani dhidi yake. Nafananisha hii na kauli ya Hudhud kwa Suleiman akiripoti, inni wajadtu mra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in walaha arshun adhim. Hudhud anasema hakika mimi nimemkuta mwanamke anawatawala naye amepewa kila kitu katika kheri na anacho kiti cha enzi kikubwa. Suleiman tu ndio aliweza kuchukua mamlaka ya mwanamke yule, Malkia wa Sheba. Kwa hapa kila ninavyozungusha macho, Suleiman simuoni.
بيت الحكمة.
House of Wisdom.